Sitarabasatarababakuria Rikoroboshakarabosiketerebosaya Rabararararabositarabakurabaasharararabosata Rikotorobosakatarabosaya. You will always be my God. You are my all. You will always be my God. Korabashakarabobobobosaya. Karabababo sherererebo satarabokuria. Rindororobo shakararabosata. Riko sakatarabosaya. Rindarararabo sheterebosata. Sante Baba kwa neema yako. Sante kwa huruma zako Yesu. Asante kwa pendo lako Bwana. Asante kwa huruma zako Mungu. Korabashakarabosatarabasa. Unastahili Yesu. Unaweza Bwana. Korabashandarabasakatarararaboseterebosata. Rikaraboshatarabababa. Korabashakatarabosatarabababa. Robo Koria. Karababababa. Sante Yesu. Karaboshanda. Koraboshanda. Na kusalimu katika jina la Yesu. Salem mahali popote ulipo. Ninambariki Mungu kwa ajili yako mahali popote ulipo. Na kukaribisha katika kipindi hiki cha asubuhi, Morning Mercy, asubuhi ya rehema. Tukamuite Mungu, tukamwambia atuhurumie na tuonyeshe rehema zake juu yetu, akatusaidia, akatutetee, akatupe kushinda, akatupe kukumbukwa, akatupe kuonekana. Kwa huruma zake tukaonekane, tukakumbukwa. Karibu sana mahali popote ulipo, ungana na mimi saa hii. Mahali popote ulipo, umbali kwa Mungu sio kizuizi, na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Mbele yako naitwa APOSTLE LUCIANA, the Voice of Solution. Karibu sana, na huruma za Mungu zitaongea kwa ajili yako asubuhi ya leo. Ukiwa upo unajiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini, unajiandaa kwa ajili ya mipango mbalimbali, kwa ajili ya ratiba za siku nzima, basi wacha huruma za Bwana ziwe juu yako, zikutangulie ili uweze kuona mpenyo na mafanikio. Haleluya! Mahali popote ulipo, basi mshukuru Mungu. Mahali popote ulipo, nataka ushare live hii. Itakuwa ni jambo la baraka ukishare live hii. Unaposhare live hii unafanyika baraka. Share live hii tuweze kuwafikia watu wengi. Share live hii tuweze kuwafikia watu wengi. Share kwa yule unayempenda, share kwa marafiki, ndugu zako. Fanyika baraka kwa ajili ya mtu mwingine. Ni asubuhi ya rehema, ni asubuhi ambayo huruma za Mungu tunazihitaji zaidi kuliko kitu chochote, ili kuweza kushinda kila eneo kwenye maisha yetu siku ya leo. Mipango yote tulionayo, pasipo huruma za Mungu hatuwezi kuona mafanikio. Ratiba zote ulizonazo, pasipo huruma za Mungu huwezi kuona mpenyo. Ndio maana Mungu akaruhusu kawa na kipindi hiki cha kuzitia huruma za Bwana asubuhi kila siku mahali hapa, ili tuanze siku yetu tukiwa na Bwana, Tutembee tukiwa na Bwana na tumalize siku yetu tukiwa na Bwana. Haleluya. Mahali popote ulipo, umbali kwa Bwana sio kizuizi, atakufikia. Haleluya. Tunaendelea na somo letu siku ya leo, lakini kabla tujaendelea, nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya huruma zake. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako na huruma zako. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaungana nami asubuhi ya leo, na si huruma zako e Bwana zikawe juu yake. Mungu, wewe umesema kwamba huruma zako ni mpya kila siku asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu haupendi tuangamie, haupendi tupotee. Baba, nashuka kwako nikisema asante kwa sababu hii ndio siku ambayo umeifanya, na tutafurahi na kushangilia kwa sababu ya mema ambayo yataambatana na sisi. Asante kwa sababu kwa huruma zako tunaenda kushinda zaidi ya kushinda. Kwa huruma zako tunaenda kutembea kwenye kibali, tunaenda kutembea kwenye neema, tunaenda kutembea kwenye utukufu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza. Ninakubariki na kukutukuza kwa ajili ya kila mmoja ambaye ataungana nami na ambaye ameshaungana nami katika live hii. Wacha mkono wako wa rehema ukawe juu ya kila mmoja katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Asante kwa sababu kwa neno lako tunaenda kufunguliwa masikio yetu, kwa neno lako tunaenda kupiga hatua, kwa neno lako Baba tunaenda kushinda kila eneo, kwa sababu tutapokea uweza wako utakaotuwezesha kushinda katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen. Haleluya. Mahali uliposema amen. Asubuhi ya leo tukiwa tunaendelea na somo letu linalosema, E Bwana, haribu wabaya wa hatima yangu, haribu wabaya wa maisha yangu, haribu mabaya wa hatima yangu, haribu wabaya wa maisha yangu, haribu wabaya wa maono yangu, haribu wabaya wa ndoto zangu, haribu wabaya wa ndoa yangu. Ni wakati ambao tunamwambia Mungu aharibu, Mungu aharibu wabaya wote ambao wamejipanga kuharibu maisha yako, basi Mungu aingilie kati na kuwaharibu katika jina la Yesu Kristo. Na andiko letu likiwa linatoka katika kile kitabu cha Zaburi ile 101 na ule mstari wa 8, Zaburi 101 na ule mstari wa 8, maandiko yakiwa nasema, asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wa nchi, asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wa nchi, asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wale waliopanga kinyume kuyaharibu maisha yako, wale ambao wamejipanga kinyume na maisha yako, wamejipanga kinyume na hatima yako, wamejipanga kinyume na ndoto zako. Asubuhi hata asubuhi atawaangamiza, atawaharibu, atawasambaratisha na atakupa kushinda. Na hilo ndilo andiko letu la msingi ambalo tumekuwa nalo. Lakini pia andiko letu lingine linatoka katika kile kitabu cha Ayubu, Ayubu ile sura ya 5 na ule mstari wa 12, maandiko yakisema ya kwamba yeye huyatangua mashauri ya waovu, mashauri ya wadanganyifu. Yeye huyatangua mashauri hayo. Kwa nini anatangua? Anasema mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao, mikono yao isitimize makusudi yao, mikono yao isikamilishe lile walilolianzisha, mikono yao isifanikiwe kwenye huo mpango wao mbaya dhidi yako. Haleluya. Kwa sababu adui ana mpango mbaya dhidi ya maisha yako, lakini kusudi la Mungu litasimama. Kusudi la Mungu litasimama. Mahali ulipo sema kusudi la Mungu litasimama kwenye maisha yangu. Haleluya. Mahali ulipo sema kusudi la Mungu litasimama kwenye maisha yangu. Kusudi la Mungu litasimama kwenye maisha yangu. Adui hata haribu kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hata haribu mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu anasema asubuhi hata asubuhi ataharibu wabaya katika nchi, atawaharibu wabaya katika maisha yako, atawaharibu wabaya katika ndoto zako. Haleluya, haleluya. Na siku ya leo tunaenda kusoma katika kile kitabu, andiko letu la siku linatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Andiko letu la siku linatoka kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Naamini kabisa ukiwa ni mtu ambaye unafuatilia, ukisoma nena ukaungana nami pale ninapokufundisha, lazima siku yako iwe ni ya ushindi, lazima siku yako iwe ni ya kibali, ikiwa utafuata yale ambayo unaelekezwa. Haleluya. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 9, Matendo ya Mitume sura ya 9 na ule mstari wa 23. Matendo ya Mitume sura ya 9 na ule mstari wa 23.
Na 3. May God bless you, man of God. Mungu akubariki mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 na ule mstari wa 23 na 24. Maandiko yanasema ya kwamba hata siku zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue. Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue, lakini hila yao ikajulikana. Hila yao ikajulikana. Mungu akubariki sana, man of God. May God bless you. Mungu akubariki mahali ulipo, wherever you are. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Anasema ule mstari wa 24 ya kwamba lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia mlangoni mchana, wakamvizia mlangoni mchana na usiku wapate kumua. Wakamvizia mlangoni mchana na usiku wapate kumua. Wakamvizia mlangoni mchana na usiku, malangoni mchana na usiku. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Act 9 verse 23 and 24. Akasema lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumua. Mpango wa adui ni kuhakikisha anakuua. Mpango wa adui ni kuhakikisha anaua ndoto zako, anaua maisha yako, anaua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Huo ndio mpango wa adui, kuua maisha yako, kuharibu maisha yako, kupoteza maisha yako. Huo ndio mpango wa adui. Anaua, anasema wakamvizia katika malango, wakamvizia panapo malango, wakamvizia wapate kumua. Sio wanamvizia wapate kumbariki, wanamvizia wapate kumua, wanamvizia wapate kuua maono yaliyo ndani yake, wanamvizia wapate kuua karama iliyo ndani yake, wanamvizia wapate kuua ndoto zilizo ndani yake. Lakini hila yao ikatambulika, mpango wao ukajulikana, makusudio yao yakawekwa wazi. Anasema walifanya shauri, walifanya shauri, walifanya shauri kutaka kumuua, kutaka kumuua Sauli. Walifanya shauri, walijipanga ili wamuue, walijipanga ili wamuue, lakini hila yao ikajulikana. Shauri lao likajulikana, likajulikana na Sauli. Akatambua ya kwamba nataka kuuawa. Wakatambulika ya kwamba wanataka kuua, wana hila, wanataka kuua maono, wanataka kuua ndoto zako. Adui amejipanga, anapanga mashauri yake kwa siri, anapanga mkakati kwa siri kuua ndoto zako, kuua maono yako, kuua karama iliyo ndani yako, kukufanya usipige hatua, kukufanya usisonge mbele. Haleluya! Kile ulichonacho ndani yako kinamfanya adui asilale. Kile ambacho umebeba kinamfanya adui asilale. Maono ulionayo yanamfanya adui asilale. Biashara ulionayo inamfanya shetani asilale. Ofisi ulionayo inamtesa shetani na mawakala zake. Kile ambacho umekianzisha kinamfanya shetani asilale. Kinamfanya shetani anapambana na anapanga mipango kuhakikisha anakuua, kuhakikisha anakupoteza, kuhakikisha anakumaliza. Lakini anasema katika Zaburi ya kwamba asubuhi hata asubuhi atawaharibu wabaya wa maisha yako, atawaharibu wabaya wa ndoto zako. Shetani anaumia kwenye kila ulichonacho, japokuwa unakiona kidogo, japokuwa unakiona ni kidogo, lakini shetani amepanga kukua, amepanga kukuharibu. Haleluya! Kuna watu wamekusudia kuua maisha yako eti kwa sababu tu ya kile ulichonacho, eti kwa sababu tu ya maono ulionayo, eti kwa sababu tu uliwashirikisha mipango ulionayo. Wamepanga kukuua, wamekusudia kukuua, eti kwa sababu wameona ni wapi unaelekea. Kwa hiyo wamejipanga wakumalize, wamejipanga wakufisha, wamejipanga wakupoteza, lakini Mungu atawaharibu katika jina la Yesu. Kwa nini nasema mipango yao wanayoipanga atahakikisha anatengua makusudi yao, anabatilisha makusudi yao, ili mikono yao isitimize makusudi yao, mikono yao isitimize matakwa yao. Ndicho Mungu ambacho anakifanya, na ndicho ambacho Mungu atakifanya kwako asubuhi ya leo, atakifanya kwako siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anasema asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, nitawaharibu, nitawasambaratisha wabaya wote. Wacha Mungu ainuke.
Na adui zako wasambaratike, adui zako wapotee. Haleluya! Let God arise in your situation. Let God arise. Mungu ainuke kwenye situation yako. Mungu ainuke kwenye changamoto yako. Mungu ainuke kwenye maono yako, na adui zako wasambaratike, adui zako wapotee, adui zako wakuachilie. Utembee katika uhuru, utembee katika kibali, utembee katika neema. Kwa nini? Wao wamejipanga. Kwa kama wamejipanga, wacha Mungu ainuke. Wacha Mungu ainuke na adui zako wasambaratike. Mungu ainuke kwenye maono ulionayo. Mungu ainuke kwenye ndoto ulizonazo. Mungu ainuke kwenye biashara ulionayo. Mungu ainuke kwenye ndoa yako. Mungu ainuke kwenye mipango yako, na adui wote wasambaratike. Na adui wa hayo maono, wa hicho unachokifanya, wasambaratike. Asubuhi ya leo, mipango yao waliokuwa nayo, hila zao walizokuwa nazo zikawekwe wazi na wakaibishwe katika jina la Yesu. Zikawekwe wazi, hila zao ziwekwe wazi, mipango yao iwekwe wazi, makusudi yao yawekwe wazi, na wakaibishwe katika jina la Yesu Kristo. Wakaibike katika jina la Yesu Kristo. Ni mpango wa Mungu ufike kwenye viwango ambavyo amekusudia. Ni mpango wa Mungu ufikie maono yale ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kama ni mfanyabiashara ufikie mbali. Anasema siku zilipita nyingi, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue. Wanafanya shauri, wanakubaliana, wanapatana, wanaweka agreement kwa ajili ya kumuua, wanaweka mapatano kwa ajili ya kumuua. Unajua kuna watu wameweka mapatano ili wakupoteze. Unajua kama kuna watu wameweka mapatano ili wakuue kwa sababu ya hicho ulicho nacho, kwa sababu ya ndoto ulizonazo, kwa sababu ya karama ulionayo. Unajua kwamba kuna watu wanafanya mapatano, wanakubaliana, wanajipanga, wanajiandaa ili tu wakupoteze. Anasema mna hila nyingi kwenye moyo wa mwanadamu, lakini kusudi la Mungu litasimama. Haijalishi wamepanga mashauri yao usiku ili wakuue, mchana ili wakuue, jioni ili wakuue. Wamepanga mashauri yao, wamepatana, wakafanya shauri ili uaibike, wataibika wao. Wakafanya shauri ili wafedheheke, ili ufedheheke, watafedheheka wao. Wakafanya shauri ili uanguke, wataanguka wao. Kila mashauri ya uovu yatabatilishwa, yatatenguliwa, na Mungu atasimama upande wako. Mungu atakuwa upande wako. Wiki hii unapoimaliza, wiki hii unapoimaliza, utatembea kwenye ushindi, utatembea kwenye kibali, utatembea kwenye neema katika jina la Yesu Kristo. Anasema lakini kumbuka, hawa wamepanga mashauri kumua Sauli, lakini 24 anasema lakini hila yao ikajulikana, hila yao ikajulikana. Haleluya! Unajua Mungu ni mzuri sana. Adui aweza kukusudia kufanya jambo lolote baya, lakini Mungu akasimama kufunua hila ya huyo adui yako. Nina shuhuda nyingi sana ambazo Mungu amefunua hila za maadui zangu na akinipa kushinda katikati yao. Mahali walitamani nianguke, mahali walitamani niaibike, mahali walitamani nifedheheke, Mungu ananionyesha na ananiambia usiogope. Mungu ananionyesha na ananiambia niko na wewe, niko upande wako. Na wanabaki wanashangaa, Luciana amevukaje hapa? Lakini nimevuka kwa sababu maandiko yanasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume na sisi? Aliye ndani yangu ni mkubwa. Kwa hiyo hata mashauri yao yakipangwa yatawekwa wazi, hila zao zitawekwa wazi. Na leo tunaenda kulaani hila zao, kila hila za uovu, kila hila za ubaya, Kila hila za adui, kila hila za aibu, tunalaani hila zao katika jina la Yesu. Mabaya yote tunayarudisha yalikotoka katika jina la Yesu Kristo. Hatutatembea kwenye mabaya, hatutatembea kwenye aibu, hautatembea kwenye fedhea, hautatembea kwenye hasara katika jina la Yesu Kristo. Hautatembea kwenye hasara. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko upande wako. Hila zao zitabatilishwa, aibu yao itakuwa ya kwao wenyewe, haitakuwa ya kwako. Fedhea haitakuwa ya kwako, itakuwa ya kwao. Anasema lakini hila yao ikajulikana. Hao wanaokuandalia mabaya, huo mpango wao utajulikana. Hao wanaokupikia mabaya, hayo mabaya hao watayanywa wenyewe katika jina la Yesu. Wewe ni wa tofauti, wewe ni zao la neema, wewe ni mbegu ya kimungu, hautaibika. Nasema hautaibika, hautaingizwa kwenye aibu. Huyo Mungu ambaye amekuwa akinisaidia mimi na akanipa ujasiri wa kusimama mbele yako, akanipa ujasiri sahihi ili niweze kuomba pamoja na wewe asubuhi ya leo, atakusaidia, atakuwezesha. Mabaya wanayoyapika yatarudi kwao mara saba. Ubaya wanaoandaa utarudi kwao mara saba. Aibu wanayoitengeneza itakuwa ya kwao mara saba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. You are not alone. Hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako. Hicho anachokitengeneza kwa siri, Mungu anaona. Hicho anachokiandaa kwa siri, Mungu anaona. Aibu anayoitengeneza kwa siri, Mungu anaona. Na anasema asubuhi hata asubuhi, asubuhi hata asubuhi, ataharibu, ataharibu, ataharibu mashauri ya waovu, ataharibu wabaya wao, ataharibu wabaya wa maono wako. Asubuhi hata asubuhi, asubuhi hata asubuhi, yeye atakupigania, yeye atakutetea, yeye atakuwa upande wako, yeye atakuhifadhi, yeye atakukumbatia, yeye atakuwa na wewe. Kwa nini usimtukuze Mungu? Kwa nini usimwambie Mungu, nanyenyekea chini ya huruma zako, na nanyenyekea chini yako? Ndio maana akasema tukaribie kiti cha rehema ili tuweze kupata neema ya kusaidia wakati wa uhitaji. Tunahitaji kushinda kila eneo. Unahitaji kushinda kila eneo. Kwa nini unahitaji? Kwa sababu adui anajipanga na kupika mabaya kwa siri akuaibishe. Lakini yupo Mungu awezaye, yupo Mungu atendaye, yupo Mungu ambaye anaona. Na ndio maana anasema mikono yao haitatimiza mabaya yao, mikono yao haitatimiza uovu wao, katika jina la Yesu. Nami ninakuombea asubuhi ya leo, by the power of the Holy Ghost, kila hila ambayo imeandaliwa kinyume na wewe inarudi ilikotoka mara saba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila ubaya uliotengenezwa unarudi ulikotoka mara saba, katika jina la Yesu Kristo. Kila mabaya yaliyoandaliwa kinyume na maisha yako, kinyume na maono, kinyume na ndoto, yanarudi mara saba yalikotoka, katika jina la Yesu Kristo. Yanarudi mara saba yalipotoka, katika jina la Yesu Kristo. Kila aibu iliyopikwa inarudi mara saba ilikotoka, na irudisha mara saba ilikotoka, katika jina la Yesu Kristo. Yote yaliyoandaliwa kinyume na wewe siku ya leo, ili yapate watoto wako, yapate nyumba yako, mabaya yaliyoandaliwa kwenye biashara, kwenye kazi, asubuhi ya leo ninayarudisha mara saba yalikotoka, katika jina la Yesu Kristo. Ninayarudisha mara saba yalikotoka. Aibu sio sehemu yako, aibu sio sehemu yako, fedhea sio sehemu yako, hasara sio sehemu yako, mabaya sio sehemu yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hautatembea kwenye hasara, hautatembea kwenye maumivu, hautatembea kwenye aibu, hautatembea kwenye mateso, katika jina la Yesu Kristo. Karaboshakatarabasaya, katika jina la Yesu Kristo. Hila yao walio nayo ndani ya mioyo yao Na ndio maana tulisoma kule nyuma, anasema yule mfalme akasema awatende kwa akili, awatende kwa hila. Kama kinywa cha Bwana, ninalaani hila ya adui kinyume na maisha yako. Ninailaani katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, haitakaa itimie kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu amedhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani, ili kuharibu makusudio ya adui katika jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu hiyo hiyo ya udhihirisho, wacha udhihirisho wa ushindi ukaonekane kwenye maisha yako. Kwa nguvu hiyo hiyo ya udhihirisho wa mwana wa Mungu, wacha neema ya Mungu ikaonekane kwako na ikupe kushinda katika jina la Yesu, ikupe kushinda katika jina la Yesu, ikupe kushinda katika jina la Yesu. Ushindi kwenye kazi, ushindi kwenye biashara, ushindi kwenye ndoa, ushindi kwenye afya katika jina la Yesu Kristo. Adui hatatesa afya yako, adui hatatesa maisha yako. By the power of the Holy Ghost, ukatembee kwenye uzima, ukatembee kwenye kibali, ukatembee kwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wacha huruma za Mungu ziambatane na wewe, wacha huruma za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna silaha itakayosimama juu yako ikafanikiwa, hakuna mabaya yaliyoandaliwa yakafanikiwa, hakuna uovu ulioandaliwa ukafanikiwa juu yako, hakuna aibu iliyoandaliwa ikafanikiwa juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Korabashanda, hiyo hila inayoandaliwa kukuua kiroho, hiyo hila inayoandaliwa kukuua kiroho chako, kuua karama yako, kuua maono yako, kuua ndoto zako, kuua ndoa yako, kuua watoto wako, hiyo hila inayoandaliwa haitafanikiwa katika jina la Yesu, haitakuwa kwako katika jina la Yesu, haitasimama juu yako katika jina la Yesu, haitatimia kwako katika jina la Yesu. Nasema kama kinywa cha Bwana, asubuhi ya leo ninakuombea, mikono ya adui haitatimiliza matakwa yao, mikono ya wachawi haitatimiliza matakwa yao, mikono ya waganga haitatimiliza matakwa yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu ainuke, adui zako wasambaratike. Wacha Mungu ainuke, wachawi wote wasambaratike, adui wa ndoto zako waibike, adui wa maono yako waibike, katika ulimwengu wa roho na katika mwili, sio katika roho tu bali na katika mwili. Adui zako akaibike, adui zako akafedheheke katika jina la Yesu Kristo. Adui wa maono yako, adui wa ndoto zako, adui wa karama yako, adui wa biashara yako, adui wa uchumi wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hila yao imelaaniwa. Tamka mahali ulipo kwamba hila yao juu yangu mimi imelaaniwa. Hila yao iliyokuwa imeandaliwa juu yangu mimi imelaaniwa. Haitakuwa kwa jina la Yesu. Haitakuwa juu yangu wala juu ya uzao wangu wala juu ya kazi ya mikono yako. Haitakuwa juu yako wala juu ya kazi ya mikono yako wala juu ya biashara yako wala juu ya ndoto zako, katika jina la Yesu Kristo. Karatabayandaratabashatarabasata retabayakatarabakurabashanda rabashendelebasaya. Ijumaa hii ninakuombea iwe ni Ijumaa ya ushindi, iwe ni Ijumaa ya kibali, iwe ni Ijumaa ya mnemeko, ukanemeke, iwe ni Ijumaa ya utele, iwe ni Ijumaa ya kuonekana na kukumbukwa mahali ulisaulika, iwe kwenye kazi, kwenye biashara ukakumbukwe, mahali uliapply kazi, mahali uliomba visa, mahali ulikuwa unatamani kusafiri ukazuiliwa, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea Ijumaa ya leo iwe ni Ijumaa ya ushindi, iwe ni Ijumaa ya kibali, iwe ni Ijumaa ya mtembeo wa kimungu, iwe ni Ijumaa ya udhiriko wa kimungu, iwe ni Ijumaa ya utukufu wa Mungu, iwe ni Ijumaa ambayo umezingirwa na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hauko peke yako katika jina la Yesu Kristo. Hautakuwa peke yako katika jina la Yesu Kristo. Korabashakarabasaya. Hautaaibika kwa hila, hautafedheheka kwa hila, hautaingia hasara kwa hila. Mahusiano yako hayatakufa kwa hila.
Ndoto zako hazitakufa kwa hila. Ndivyo unapaswa utamke. Uzao wako hautaharibiwa kwa hila. Karama iliyo ndani yako haitazimishwa kwa hila. Maono ulionayo hayatazimishwa kwa hila. Mipango ulionayo haitakufa kwa hila. Mwezi huu wa 4, kila ulilonalo halitakufa kwa hila. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mipango yako itatimia. Safari yako haitazuiliwa kwa hila. Masomo yako hayatazuiliwa kwa hila. Hautaishia njiani kwa jina la Yesu. Hautaishia njiani kuelekea kwenye safari yako kwa jina la Yesu. Nasema hautaishia njiani katika jina la Yesu. Utafika pale Mungu amekusudia. Hautaishia njiani. Hautafia njiani. Hautapotelea njiani katika jina la Yesu Kristo. Utafika pale Bwana amekusudia. Utaenda pale Mungu amekusudia katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inakutenganisha na watu sahihi kwa hila katika jina la Yesu Kristo, na set confusion baina yako na hao ambao wanakutengenezea majungu katika jina la Yesu Kristo, wanaokutengenezea mabaya, ninaachilia confusion juu yao, ninaweka confusion juu yao katika jina la Yesu Kristo. Roho za michangano katika jina la Yesu Kristo. Riba sheke tarararabosa tarabakuria. Wacha huruma za Bwana ziendelee kuwa juu yako. Ninakuombea asubuhi ya leo, roho za madeni hazitakumaliza katika jina la Yesu. Hautakuwa mtumwa wa madeni, hautakuwa mtumwa wa hasara, hautakuwa mtu unayeanzisha biashara kila siku, hautakuwa mtu ambaye unapata kazi leo kesho unafukuzwa, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Huruma za Bwana ziwe juu yako. Kibali cha Mungu kiwe juu yako. Utukufu wa Mungu ukuhifadhi. Weekend hii, Ijumaa hii, Jumamosi na Jumapili, neema ya Mungu ikawe juu yako. Mungu akakuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, maana imekuwa kwako. Niliyotamka yamekuwa kwako. Hakuna hata neno moja litakalopotea kwa mafuta ambayo Bwana ameweka ndani yangu. Katika jina la Yesu Kristo imekuwa kwako. Shukuru Mungu mahali ulipo. Nasema amen kwa ujasiri. Amen kwa ujasiri. Huruma za Mungu ziko juu yako. Wakati unapenda kukaribisha katika ibada zetu siku ya leo Ijumaa ni ibada ya ukombozi. Karibu sana katika ibada ya ukombozi siku ya leo, na Mungu atakutana na hitaji lako. Mahali popote umefungwa, unahitaji kuonana na mimi, unahitaji kuongea na mimi, basi hakikisha unatuma ujumbe wako kwenye message namba hizo hapo chini. Unahitaji kufika kwenye madhabahu Mount Sinai Deliverance Ministry, inapatikana Mbezi Beach Bondeni. Karibu sana. Utakutana na mkono wa Mungu, utakutana na huruma za Mungu, na zitakupa kuinuka, na hila za adui zitakomeshwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ni siku ya ukombozi. Leo ni ibada ya ukombozi kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Lakini saa 4 usiku nitakuwa live mahali hapa kwa wewe mwenye changamoto ya uzazi, au una ndugu yako ana changamoto ya uzazi, au ni mke wako ana changamoto ya uzazi, basi hakikisha unampa ujumbe huu. Saa 4 usiku nitakuwa live hapa nikimwombea mwanamke mmoja mwenye changamoto ya uzazi ili Mungu apate kukomboa tumbo lake la uzazi. Haleluya. Siku ya Jumapili ibada inaanza saa 3 kamili za asubuhi. Karibu sana ukutane na mkono wa Mungu. Karibu sana ukutane na huruma za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yatabaki kuwa ya kawaida. Wewe unaitamani kujua ndani yako una karama gani, umebeba nini, una kipawa gani. Unatamani kujua mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Unatamani kujua wito ulionao. Unatamani vidhihirike na ujui unaanzaje. Basi hakikisha unanitafuta kwa namba ambazo ziko hapo chini, na huruma za Bwana zitaweka wazi maisha yako na utatembea kwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa nami Asubuhi ya leo naitwa APOSTLE LUCIANA, the Voice of Solution. Naamini kabisa kabisa umebarikiwa na maombi ya asubuhi ya leo, umebarikiwa na tafakari ya asubuhi ya leo, na naamini kabisa utatembea kwenye ushindi, kwa sababu naamini utaendelea kuomba, utaendelea kutafakari maandiko hayo niliyokupatia, na utaona mkono wa Bwana ukiwa juu yako. Naamini kabisa umebarikiwa. Usiache kuomba, endelea kuomba. Ushindi ni sehemu yako, kibali ni sehemu yako. Hatunyamazi mpaka vile vinavyokata tamaa vikate tamaa juu yetu, katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa na mimi naitwa APOSTLE LUCIANA, the Voice of Solution. Tukutane siku ya Jumatatu, tukutane usiku wa leo. Tutaenda kuomba na Mungu atakusaidia, au Mungu atamsaidia yule unayempenda ambaye utampatia taarifa hizi. Mungu akubariki sana. Salem.